Nilikuwa na kama nilivyosema, nilikuwa sina nguo mkanivisha. Nyie, akawapa thawabu wale watu. Sasa wale watu wakajiuliza, akamwambia Bwana mkubwa, lini lakini tumeona haya kwako wewe tukafanya hivyo? Lini tulikuona una njaa tukakupa chakula? Lini tulikuona una kiu tukakupa maji ukanywa? Na lini tulikuona una nguo tukakupa nguo tukakuvisha? Bwana mkubwa akawaambia, amin nawaambieni, kadiri mlivyowatendea watu hawa ndivyo mlivyonitendea mimi.
Amin.
Sasa kwa hiyo usitarajie kwamba utamuona Yesu akishuka ili umpe maji.
Hakuna
Usitarajie kwamba utamuona Mungu Yesu mwenyewe ana njaa au Mungu ana njaa umpe chakula.
chakula.
Usitarajie utamuona hana nguo Yesu umpe nguo ndio useme nimemvisha nguo Yesu. Anasema kadiri mlivyowatendea wadogo hawa ndivyo mlivyonitendea mimi. Kwa hiyo mtazamaji unayeniangalia, hii ni sadaka kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu kabisa, kuwapa, kuwashika mkono wenye uhitaji, wenye sisemi kwa ubaya, lakini kuna wale ndugu zangu Adolfu, mimi unakuta nakupa mfano na nimefungua kanisa langu, nina waumini wamejaa kanisa pale.
Amin.
Mimi mtumishi baba mchungaji ChazBeda au baba askofu ChazBeda ni tajiri mkubwa na magari ya kifahari na manini kila kitu, lakini bado mtumishi anakuja, bwana Adolfu unakuja, unaongeza tu sadaka kwangu, lakini kuna mtu mwenye uhitaji ambaye hata sehemu ya kulala kulipa kodi ni changamoto, hata kula yake ni changamoto, ni shughuli, hata kuvaa ni shughuli, lakini yule humuoni.
Ni shughuli.
Unamuona ChazBeda ambaye anapita na msafara mkubwa magari ya kifahari. Jitafakari kama sadaka yako itakuwa, kwa sababu ni mambo ya imani, sikwambii chochote, lakini nakwambia jitafakari. Ndio nakwambia Bwana mkubwa Yesu alisema kadiri mnavyowatendea wadogo hawa. Hajasema kadiri mnavyotendea matajiri hawa. Alisema kadiri mnavyowatendea wadogo hawa ndivyo mnavyonitendea mimi. Kwa hiyo mtazamaji, kwa kweli angalia, na hii sikwambii urushe milioni, umrushie milioni. Sikwambii umrushie 100,000. Sikwambii umrushie 50,000. Sikwambii umrushie 10,000. Sikwambii umrushie 5,000. Sikwambii umrushie shilingi 1,000, 2,000. Hapana. Kadiri moyo wako utakavyoguswa. Na kile kidogo utakachotoa kidogo, na mwingine akatoa kidogo, na mwingine akatoa kidogo.
Unabarikiwa.
Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Jaza kibaba.
Kwa hiyo ndugu zangu, watazamaji wenzangu, namba yake iko kwenye screen hapo, na mimi nimeiangalia pia kwenye mtandao. Nimejaribu kufanya kama natuma hela nione inakuja jina gani. Bahati nzuri imekuja jina hilo hilo la Adolf. Kwa hiyo hilo hilo jina lake. Namba yangu utaiona, lakini namba yangu usitume hela. Namba yangu kama una jambo lolote la kunishauri ama kuniambia, namba yangu nitaandika hapo, nimeandika namba ya ripota utaiona hapo, lakini yangu usitume hela kwangu tafadhali. Chochote chochote kama ni issue ya hela mtumie Adolf, itamfikia moja kwa moja.
Labda ambao wako huko nje na ambao labda wako huko nje, huko Ulaya, wapi huko, labda ndo wakutumie kwako kupitia WhatsApp, unaona. Naomba ndo mpitie labda kwa ChazBeda, kuna hiyo namba yake yenye kupitia WhatsApp. Unaona, lakini wengine ambao tuko ndani ya Tanzania, naomba mnisaidie chochote, sio kwamba kiki, sio kwamba eti uongo bosheni, unaona. Mkitaka twende mthibitishe, tutamje tuwe watu kadhaa, afu tumuite na ChazBeda twende tukachukue rekodi, twende hospitali yoyote unataka tukapime yoyote, au twende kliniki kwangu. Basi maana kila mtu tunapita huku mitaani wananikatalia. Hivi kweli Charles, unaweza kujitangaza kitu ambacho sicho.
Yes.
Mtu unakaa unajitolea, unataka eti mpaka eti mtu aseme unabona una body pale, tunakuona una body kubwa, sijui nini. Ya nini? Wanataka paka mtu umekonda yani uko hapa.
Unaona? Ndio watu wanasema
Ndo ataamini kwamba huyu anaumwa.
unaona? Ndio ile siku mtu huko hapo unakufa wanasema kumbe ni kweli.
Yes. Mm.
Kumbe unaanza kusutwa sasa, nafsi yako inasuta Yaani nilikataa kumtumia nikijua ni uongo, unaona?
Nafsi inakusuta. Kumbe ni kweli.
Tunatembea wote tunatembea ni marehemu jamani.
Mm. Ni kweli.
Wangapi walikuwepo?
Sasa hivi wapo.
Sasa hivi leo ya wako, unaona? Kwa hiyo tuache kuwanyanyapaa. Tuache kuwa choyo, tutoe kwa kile kilicho nacho. Unaona? Mtu anaposema amesema kutoka moyoni. Sio mtu anaposema kusema kutoka moyoni unaanza kusema ni uongo.
Mm.
Umenielewa?
Adolfo, ndio.
Kwa hiyo sasa ndio ile swala pale sasa ilipoishia pale.
Mm.
Kweli sasa nani Chazi nani Beda ndo kwa kukatia toka nilipotoka hapo nikaja na hii mambo ya kumeza dawa, ndo nikaamua kumeza ARV, ilikuwa ni mwaka juzi. Ndo sikio sijui ni vipi tu nikajikuta nimemeza zaidi ya 20. Mchana kwa hapo nikaandika barua nikaitupa hapo, mama mwenye nyumba akanikataza, usimeze. Acha, akawa ananijua, nikamwambia hamna, hamna. Unaona? Mwenye nyumba wangu for mother house.
Mm.
Unaona? Nikameza lakini nikaja nikaponea. Nilivyotoka Mount Meru nimepona. Unaona? Sijawahi, shetani huwa bado lakini ananijia hata ndio maana nilikuwa nikashauriwa kliniki, bwana jitahidi uwe na mwenza wako. Unaona?
Mm.
Maana kweli kliniki pale kliniki kwetu, sitaki kutaja jina, wengine kitaja watajua, ndio watasema ndio maana.
Mm. Usitaje, usitaje.
Sitaki kulitaja jina, eti inaitwa kitu fulani, ukiona kimepigwa chata 1 2 3, ina herufi hizi 3, basi ujue ndo yuko kwa hata kadi ukiona ina herufi 3.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Sitaki kulitaja, unaona kuna mwingine anataka ficha tu hapo, mwenza wake haelewi, mwingine ndugu yake haelewi, kila anaenda vizuri afu mimi ndo naharibu, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna watu ambao tayari walishakufa. Wengine walikunywa haya madawa kafia humo ndani, wako peke yao. Wengine wamejipiga kitanzi, unaona? Pale pale kliniki kwetu hapo.
Mm.
Unaona, wengine wamejiua kutokana na nini? Unavyolala, sasa unavyolala. Kama mimi kweli nalala nakuwa na mawazo na stress, lakini mkinavyokuwa wawili kidogo inakuwa stress ile hamna.
Mm.
Unaona? Wawili ni wawili, kama hapo mtaani kwetu hapa. Ukiacha mtaani kwetu kama hapo Liboru.
Mm.
Si kuna mtu ana kafa. Unaona kajikuta kafa peke yake usiku.
Mm.
Na hata hapa mtaani kwetu ni kafa. Unaona? Yuko vizuri tu nini, lakini huwezi kujua mtu anaingia ndani. Atacheka nje vizuri nini, akiingia ndani huwezi kujua anavyokuwa peke yake nini, na shetani ndo hapo hapo anapopitia, unaona? Anapitia na unaona simple. Unaona Beda?
Mm.
Kuchukua hivi kisu kwenda kujichoma hivi, unaona simple tu, unajichoma tu unajichoma, shetani anakuambia piga tena, unapiga. Unakuwa una nguvu. Baadaye anaondoka na kucheka na kuacha.
Anakucheka. Sasa Adolf, kwa kumalizia, una familia yako kumbe iko Arusha hapa, kwa maana ya wazazi,
Wako ndio wako.
baba na mama.
Wazazi wangu wapo, ndugu zangu wapo.
Kwenye familia mko wangapi?
Sita.
Wewe ni wangapi?
Sita, mimi ndo number 1, first one.
Ah, wewe ndio mtoto wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo una wadogo zako wengine watano, wa kike na wa kiume. Mm.
Hapana, tuko wote dume tupo, wa kike ni watoto wetu ndo dada zetu.
Watoto wote sita ni wa kiume na wewe ndio wa kwanza.
Yes. Yeah.
Oh.
Ndio hivyo.
Lakini mtoto wewe una mtoto mmoja ambaye ni wa kike, Konso.
Mtoto wa kike, si nani,
Mm? Nisitaje? Ah, nitafuta nani pale. Wewe una mtoto mmoja ambaye ni wa kike.
wa kike.
Sasa.
Unaona?
Mm.
Ndio dada yetu, na mwingine na mtoto wa kike naye ni dada yetu, na mwingine na mtoto wa kike naye dada yetu. Hao nitaja mtoto wa kike na wa kiume na wanao.
Mm.
Ndio kwetu na dada zetu pale watatu. Unaona?
Mm.
Ndio hivyo.